Ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim. Ndugu zangu Waislamu, kama Sheikh alivyotangaza, jina langu ni Muhammad Isaka Urari, mwenyeji wa Tanga. Nimesoma Tanga chuo cha Tamta au Shamsia kwa Sheikh Muhammad bin Ayub miaka mingi kidogo, sipungua miaka 30 au 25. Nilikuja mwezi wa nyuma uliopita juzi, nikazungumzia aya inasema minal mu'minina rijal, katika waumini kuna rijal. Sasa nikasema rijal kwa Kiarabu ni mwanamume ndio rijal, lakini kwenye Qur'ani akizungumza rijal hazungumzi mwanamume, hapana, ni mwanamke aliocheza namba yake vizuri ndani ya Uislamu anakuwa rijal. Ni mwanamume aliocheza namba yake vizuri katika Uislamu anakuwa rijal. Katoa mfano Swafia, shangazi yake Mtume Swafia ni mwanamke lakini ni rijali. Siku moja Mtume aliondoka na maswahaba wote pale Madina, wote akaondoka nao. Makafiri walipomwona Mtume na wale watu wakasema kwamba huko Madina hakuna mwanamume, twendeni tukawateke wale wanawake zao tuwashughulishe, watarudi. Walifika pale, akaingia mtu mmoja kwenda kuangalia ni kweli kwamba hakuna mwanamume hata mmoja. Na kweli ilikuwa hakuna mwanamume hata mmoja, ila bwana mmoja akiitwa Hassan bin Thabit alikuweko na alikuwa ni muoga. Alimwambia Mtume, mimi ni muoga, siwezi. Sasa wakati ameingia na tembea tembea, yule Safia ambaye ni shangazi yake Mtume akenda akampiga gongo la nyuma, akampiga gongo, akaanguka, akamkata kichwa. Kile kichwa akakichukua akakirusha kule kwa maadui. Wale maadui walipoona kichwa kimeanguka, basi wakaona kweli hakuna wanaume wapo, wakakimbia. Lakini alifanya hivi ni nani? Mwanamke. Lakini rijali minal mu'minina rijali. Ilikuwa mada yangu ya wiki iliyopita hapa hapa. Leo kwa muhtasari nitaka niwaeleze kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia sisi tuna kiigizo kizuri kwa Ibrahim. Laqad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim, hakika mna kiigizo kizuri kwa Ibrahim. Yaani ukitaka kufikia hatua kutekeleza kila amri ya Allah, basi muigize Ibrahim. Ndio maana twachelewa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ile. Ni kufunga twachelewa, ni kuswali twachelewa, kutoa zaka twachelewa, kutoa sadaka, kule kujitolea kwa namna yote twachelewa. Lakini Allah anatuambia ili msichelewe kwenye hilo, basi muigizeni Ibrahim alayhi salam. Kivipi? Ibrahim Mungu alimpa umri wa miaka 120 bado hajapata mtoto. Miaka 120 hajapata mtoto. Mke wake ana umri wa miaka 95, 98 hivi. Lakini walikuwa na mtumwa akiitwa Hajara. Yule mama mke wa Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, mimi inaonyesha ndio sio zaa, kwa hiyo huyu mfanye mke, huyu ni mdogo, huenda akazaa. Kweli Ibrahimu akalifanya hilo, akapata mtoto kwa yule binti Hajara wa kiume akiitwa Ismail. Lakini kisha mpata mtoto, Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, wewe na huyu mama huyo mweza mtoto na huyo mtoto waondoe hapa, peleke porini. Yaani Nabii Ibrahimu anaambiwa ni Mwenyezi Mungu amchukue yule mtoto mchanga aliompata kwa umri wa utu uzima sana. Kama tunavyofahamu kwamba mtu akiwa na umri mkubwa anawapenda sana watoto. Utakuta siku hizi vijana hawataki watoto wao kukaa na babu zao kwa sababu wana huruma. Akaambiwa Ibrahim, huyo mtoto na huyo mama aliozaa mtoto huyo waondoe hapa, wapeleke huko porini. Ni porini. Akawachukua Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim hakuuliza kulikoni, kuna nini. Akamchukua akaenda naye mpaka porini. Ni porini wakati huo, ile Maka ilikuwa haipo, ni pori. Pana msitu, pana simba, pana mafisi, pana kila aina porini. Akenda akawaweka pale hapa. Anageuka Ibrahimu anaondoka, kisha tekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama naye mwenye mtoto sasa anaona mbona nacho hapa, amwambia Ibrahim, aina tadhhab, kwenda wapi Ibrahim? Atarakana hahuna, watu wacha porini hapa, kwenda wapi Ibrahim? Ibrahim anakwenda zake, hageuki nyuma hivi wala hivi, anakwenda tu, wala hamjibu anakwenda wapi. Mama kafika mbali kiasi mtoto wake kamwacha kule. Sasa mtoto wangu asije akaliwa ni mafisi kule. Anataka kujua amri hii ni ya Ibrahim ni ya Mungu. Amwambia Ibrahim, Allahu amaraka bihadha, Mwenyezi Mungu ndiye akakuamrisha hili, ili kutuweka hapa porini ni Allah akakuamrisha hilo. Ibrahim hakugeuka hivi nyuma akamwangalia huko alikoelekea, akamuitikia naam, ndio. Idhhab, nenda. Angalia Ibrahim alivyotekeleza amri ya Allah, ngumu sana. Mama naye anamuuliza Ibrahim, ni amri ya Mungu hii? Ndiyo, anenda. Kama ni amri, kama ni yako asingekubali. Sasa ni ya Mungu, basi wewe nenda. Sasa Allah anatuambia laqad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim. Kwa hiyo nyinyi sasa mna kigizo kizuri kwa Ibrahim, kwa sababu ukitaka kutekeleza amri yoyote ya Allah, basi kigizo cha kutekeleza amri ngumu hatumfikii Ibrahim, mfikii ni kufunga tu, alafu pate thawabu. Toa sadaka tu 200 300, ni jambo rahisi sana ukilinganisha na Ibrahim kwenda mweka mwanaye porini, na ni huyo huyo, hana mwingine. Akenda Ibrahim mpaka akafika mbali kabisa, hawasikii wala hawaoni, akageuka sema rabbana, e Mola wangu wa haki, inni askantu min dhurriyati biwadi ghairi dhi zar'i, e Mola wangu wa haki, nimewacha wanangu mimi mahali porini, hapana mmea wote. Lakini akasemaje? Rabbana liyuqimu swala, e Mola wangu wa haki, na kuomba waswali. Hakusema kwamba wasalimishe, waswali. Waj'al afidata minan nasi tahwi ilayhim, uzijalie nyoyo za watu ziwapende wale, kwa sababu ni porini. Alafu mwisho akasema warzuqu minathamarati, kisha waruzuku vyakula. Ibrahimu akaondoka, akamwacha porini. Sasa hivi ndio Maka, katikati ya Maka ndio Swafa na Marwa, na ni katikati ya Maka. Swafa na Marwa zamani ilikuwa kando kidogo, lakini sasa hivi ndani ya msikiti ya Swafa na Marwa kwa ndani ya msikiti, lakini palikuwa porini, hapana chochote. Jibril alayhi salam akatumwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kuja kupasua pale, akaja akapiga ubao wake akapasua, pakatoka maji. Ndio maji hayo ya Zamzam mpaka leo yapo, akatoka maji. Maji yale ikawa ni uchumi wa mama yule na mwanawe.
Sababu watu kando kando walikuweko, sio pale, wakaona watu kwamba kuna ndege wanazunguruka pale, hapana, kuna maji, wakasogea mpaka karibu kuta maji hapo. Mama tuomba ujirani hapa, saa kaeni, lakini maji mniachie mwenyewe. Wakakaa wakakaa wakajenga mpaka leo imekuwa ni Maka, lakini chanzo cha Maka ni hilo, ni Nabii Ibrahim kumwenda kumweka mtoto wake porini. Amri ngumu sana. Na sisi nasi ndugu zangu Waislamu, tukiambiwa tutekeleze amri, tuna kiigizo. Ndio Mungu anatuambia laqad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim, nyinyi mna kiigizo kizuri katika kutekeleza amri yoyote atakavyokuwa kwa Ibrahim. Kile atakavyokuwa, hutuambii mweke mtoto wako porini, huambiwi hivyo. Hapana, ni wewe kuambiwa fanya hili, fanya hili, fanya hili, mepesi sana. Ibrahimu amekuwa yani Ismaili amekuwa ni mtu balehe. Allah anamwambia Ibrahimu kamchinje, kamchinje. Nabii Ibrahimu akachukua kisu, akachukua na kamba bila kuuliza kuna nini, nimekukosa nini Allah? Akachukua kisu na kamba akaenda moja kwa moja mpaka Ismaili. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. E mwanangu, mimi nimeamrisha nikuchinje, wasemaje mwanangu? Ismaili ni mtume naye, lakini bado anataka kutekeleza amri ya Allah. Akamwambia ya abat if'al ma tu'mar, baba fanya ulichoamrishwa, chinja. Sisi jamani, narudia, sisi hatuambiwi tuchinje, hapana. Hatuambiwi tukatupe watoto wetu porini, hapana. Ni kufanya lolote la Allah subhanahu wa ta'ala, kuswali, kufunga, kutoa sadaka, kutoa zaka, yani hivyo. Lakini kwa sababu ya kuwa wazito wa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii mikono yetu ina macho, hii mikono ina macho hii. Ya sadaka sasa, akitia mkono mfukoni, yamwambia hii ni 500, hii ni 200, hii ni 100, aivuta yule avuta 100, kana kwamba anamcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitoa jiokoa nafsi yako, usipotoa jiangamiza nafsi yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimeambia niwasalimia kwa muhtasari, inshallah ishia hapo. Lakini nasema hapana. Na Ibrahimu ana kamba sasa, atakamfunge mtoto wake kamba ili asije akatingishika akamtia damu. Anambia ukinifunga Allah ataona nimekataa amri ya usinifunge, chinja. Mwenyezi Mungu akamkomboa, akamletea kondoo akalichinja badali yake, ndio mpaka leo ndio ibada tafanya. Sasa sisi ndugu zangu Waislamu tuwe na kiigizo, tuna kiigizo cha kumwigiza Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Ibrahim alayhi salam, kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama Sheikh alivyosema, nitakuwa na darasa baada ya alasiri mpaka magharibi, kabla ya Isha mpaka Isha, na baada ya salati subuhi mpaka kuchangamka. Kwa muda siku hizo alizotaja Sheikh nitakuwa nipo. Niliombwa nije mwanzo wa Ramadhani, lakini ikawa haiwezekani kwa sababu kwangu pia nahitajika. Kwa hiyo nikasogea sogea mpaka nikafika hapa, na nimekuja leo kwa ajili ya darasa. Na waomba mje msikilize darasa kwa faida. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.